So ningetaka kusema kuanzia mwezi wa 9 tunaamini Mungu, korona inalegeza. Serikali imetuongezea watu kwa ibada na tunashukuru Mungu. So ningetaka kusema ya kwamba wanakwaya, najua mnafinyika, lakini kuanzia mwezi wa 9 tunaamini Mungu mtaanza kumwabudu Bwana. Kwa hivyo kwaya, jipeni moyo. There's a chance for you. Bible study mwezi wa 9, tunaamini Mungu kuanza Bible study mwezi wa 9. Praise and worship, matayarisho yenu ni ya Friday mwezi wa 9 pia yataanza. So mwezi wa 8, hebu tunyamaze hivi tutuone hii namba, alafu ambie Mungu atetee Kenya. Na tayari ametetea. Amen. Tulikuwa tunaambiwa tukifika hapo milioni sijui ngapi. Kwanza hapa kwetu kitongoji, kijiji duni, ambao hata kupata mask unauziwa ile. Kuna mask naziona hapa unakuta. But I thank God. Unafua, unaanika, unafua, unakuta mask hiyo ni ile ya kuanzia the first day ya corona imefuliwa. Jana tulikuwa kwa harusi, kijana mmoja wa kanisa akioa, na nashukuru Mungu kwa ajili ya Samson, alikuwa msimamizi wao na wameshinda hiyo vita na mke wake. Mungu awabariki Samson, mlifanya kazi nzuri. Tulikuwa kule na Mtunga, sijui kama umeona Mtunga na Mzungu kule vile wako smart. Tulikuwa kule na harusi ikawa nzuri sana, tukashukuru Mungu. Na ningetaka ni waonye, ukiingia upate hapa kuna kaka watu wengi pamoja na kuna viti kule ziko peke yenu. In fact, ni mzuri ukae mahali ambao kwanza ukishuku mtu tu amefanya unasonga unahamia kona ile, ni mzuri. Akikohoa tu ondoka hapo, enda kona ile. Kuna hata nikwambia ruhusa ya kuchukua kiti na uende kule kwa miwa ukae hapo. So please hakikisha hujakaa mahali karibu na watu vile tumeambiwa na serikali. Amen. Josephat, kuja hapa uniitie wageni wako and your wife to be. Hii ni mikakati tumeanza na Joshua ndiye alianza hii. Kila mtu atakuwa anatangaza na msimamizi wake. Amen. Sanitize microphone hata hapo kwa kuongea. Paka ongeza ingine. Make sure. Imeimba na watu wengi, so make sure. Hata kama si lazima ongee naye, unaweza ongea tu na mdomo. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nashukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi njema ambayo ametuwezesha kuwa mahali hapa. Ningeomba Mr. Daniel na Mrs. Patricia mahali walipo wasogee mbele.
Mrembo wako yuko?
Kama Catherine karibu pia asogee mbele.
Eh?
Catherine.
Catherine. Ulikuwa umemwacha? Catherine. Catherine, Catherine, Catherine. Please. Kila wakati jifunze kuanza na yeye. Haya, ukijua mtu hajawahi oa unamfunza hiyo. Unajua ni kijana hajawahi oa, so sasa ingekuwa ni mimi nimefanya hivyo kwa nyumba anakalishwa. Nauliza. Na si mimi peke yake, wazee wote tunakuanga kwa shida. Kuna kitu unafanya tu hivi ukifika kwa nyumba. Si ndio msaada, masala. Si unajua hivyo hivyo. Unaona tu hata si kingine tu. Ulisalimia wao.
Whenever you stand with a family, God will stand with your family. So tendo mmetenda ni nzuri sana, nimefurahia kuwajua leo. Harusi ya kijana tulisongesha kidogo kwa sababu alikuja akapata tumetangaza mwingine. So na hiyo ni baraka by the way, ukiwa na watoto wengi ni baraka. Kwa hivyo imeenda November. November tarehe ngapi kijana?
Pre-wedding tarehe 8 na harusi tarehe 14.
Thank you. Pre-wedding itakuwa tarehe 8 hapa Rapture na wedding itakuwa 14 hapa Rapture. That is November, is it? Na tunawaomba kama kanisa, ukiwekwa kwa group ya WhatsApp, wacha ku left. Sasa una left unaenda wapi? Mbona una left yangu? Siku moja kuna my brother, siku moja tulifiwa na our brother. Na brother yangu alikuwa unamweka group ana left. Anakwambia yeye ni apostle. So when our brother alipotuacha, kuna vile alisema hataki group yetu ya WhatsApp, anatengeneza. Akawa kutengeneza group ingine, bali nikikuonyesha simu yangu iko karibu kubasi. Na kuna zile na nyamazanga hapo hivi wanazikana. Watu wakianza ku left, naona watu kama 10 20 na mimi na left sasa. Hata unaweka dakika moja ta na una left ta. Wewe, if you fear God, kuna vitu hata kama ni adui amekuweka, unanyamaza tu hapo, maana kuna watu wengine wako hapo na hakuna kuona. Do you know my brother alipoweka hiyo WhatsApp yake, mtu mmoja alipo left alimpigia simu. Akamwambia, unawezaje niweka kwa group na nilikuwa nimekuweka last month kwetu ka left. Sasa hakujua ni nani ame left. Usiwahi left kwa group, maana hujui kesho utaweka watu wengine kwa group na walikuona ukileft. Wewe umeleft, nyamaza pale. Hata kuna watu wanajua kama uko pale. So our brother here and sister wako na WhatsApp group. Jana niliona watu walijaribu kutumatuma na praises. Nikaona sasa, Catherine, msaidie, msaidie vile kuna vile unajua nyinyi wanawake mnajua vile kuhandle mtu. Saa ingine naenda kwa nyumba nimeshiba, nauliza nikoroge ugali, napikia kwa ugali moto. Hata nikisikia ni moto na vile nimeambiwa nikoroge, nitashikwa na appetite. Hata nikiwa mgonjwa, mimi siogopangi chakula hata nikiwa. Hakuna siku nishagonjeka nikakosa appetite. Uongo. Hiyo siwezi. Hiyo siwezi. So msaidie ukiona watu pale, ongea na watu mzuri kwa grupu pale kwa WhatsApp, na najua tutafanikiwa. Joshua kuna grupu yake nimeona inaendelea mzuri wakiwa na Maria. You are blessed. Na tutafanikiwa katika wakati huu wa janga la corona, harusi zitaendelea. Sasa nimebakisha nyinyi wawili. Jana tumemalizana na our brother Fidelis na Miriam wameoana. So kanisa, shika mtu mkono, na kama una kitu kaa pale. Wakati wanaongea tupa neno la Mungu ya kutoa pale, hata kama utatoa. Amen. Lakini kuna watu wanaingia kwa grupu wanaanza kurusha vitu. Sasa hapo pale. Please, I beg you. I beg you in the name of the Lord. So ningetaka kuwakaribisha wazazi wa Josephat na Catherine watusalimie na tuwajue, na itakuwa mzuri. Ama unaanza na Catherine kwanza? Unajua nimemkemea kwa kumuita jina. Haya, Catherine asalimiane kwanza.
Bwana asifiwe. Asifiwe mara tena.
Amen.
Majina ni yale yale, Catherine Mwikali.
Thank you, Catherine, and God bless you. Unaona sasa? Unaona sasa hiyo inaitangwa mitaratara ama protocol. I like it.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusalimianeni kwa hewa jamani.
Hallelujah.
It's a good morning. Ni wangapi wangependa kuamka leo na hawakuiona hii siku?
Yeah.
Sana. Wajua shingo haitaki kichwa kwa kuongea na kuangalia kichwa.
Yeah.
Naweza ongea hata nisahau kusema jina yangu. He knows it. So sometimes nikiingia kwa nyumba na ninyamaze, anajuaga ni kubaya na mzanga, are you sick? So hiyo nyumba hainyamazangi. Yeah? Kwa majina sitaongea sana. Unajua kichwa ikiwa shingo lazima i respect kichwa.
Yeah.
Na kichwa ikiwa shingo haini sana. Though nayo hiyo kichwa haiwezi fanya bila shingo, sio?
Yeah.
So sitaongea sana. Kwa majina naitwa Patricia Kaleche Mawe.
Mmoja akatutangulia kwenda mbinguni. Tuko na watoto wawili, kijana na msichana. Hatuja manage kukuja na wao siku ya leo, but tutakuja siku nyingine.
Amen.
So ni kwa hayo tu. Hii ni safari. Ndugu zangu, wacheni niwaambie, hii ni safari. Sitaongea sana pastor, sorry. Unajua kuna mtu mwingine nilisikia akisema niko karibu kumaliza, nimebakisha 20 minutes. Sasa watu wakashindwa kumaliza, karibu kumaliza ni 20 minutes really. So na mimi nimeshinda kusema sitaongea sana, sitaongea sana. Tutazidi kuonana. Tutazidi. Leo sija dance vizuri juu kuna vile nilikuwa nimeenda surgery the other day. So unajua bado lazima tufuate maagizo ya daktari.
Yeah.
Siku ingine nikikuja hapa, hai, kiti isikuwe karibu na mimi. Kwa ngoma tunaweza katika. He can attest to that. Anaweza ongea zaidi ya penye nimeacha. My dear, karibu sana. Barikiweni sana na Mungu azidi kuwabariki.
Bwana asifiwe. Upendo wa Yesu, nataka unikamatie mkono wako mbele namna hii. Upendo wa Yesu, alafu sambazie yule karibu na wewe upendo wa Mungu. Namna hiyo tu. Tumefika kila mahali. Okay, hiyo ni nzuri. Majina ni Daniel Nyamai na huyu ndio bafu yangu, bafu ya roho. Na tuko kitu moja, ndio? Unajua wakati Mungu aliumba binadamu wa kwanza, alimpatia msaidizi. Si aliumba na akaangusha mahali. Kwa hivyo ndio unazungukanga unatafuta kama kuku tu mahali iliangukia, eh? Aliumba hiyo wakati tu na akarusha mahali, eh? Kwa hivyo usionange uko hapa unaona hapana, uko pande hii hapana. Hako God has a destiny for everybody. Kwa hivyo for Josephat na Catherine, hii ni safari. They need your support. Wako kwa mlima. Ushaona gari inarudi nyuma inakaa ile kasafari inakaa vi. Iweze kufaulu. Functions zinakuanga mingi. Tomorrow is you. Na inaweza kuwa ni jambo lingine. Hiyo ni ya kufurahia. Kunaweza kuja mambo zingine. There are so many things. Huh? So you should be your brother's keeper. Kwa hivyo hatutaongea mingi na tukipata nafasi tutakuwa tunashiriki. We are from Kitengela. We used to live here, lakini tukahamia pande ile. So in this journey let us walk together.
Amen.
Amen.
Thank you and God bless you. Josephat sasa nimeona wazazi wako, so niko very much comfortable. Mipangilio yote ya harusi kupanga na najua tutafanikiwa na utapata bibi. Thank you. Bwana awabariki. Saa 7 tutatoka hapa twende manyumbani mwetu na itakuwa mzuri. Na kwa hivyo nipe hizo minutes zimebaki, saa 7 tutoke hapa twende kwa manyumba yetu, na Bwana atawabariki na atawatenda mema, maana ni Mungu mwaminifu na ni Mungu asiyeshindwa. Amen. Ningetaka kuimba wimbo alafu nihubiri dakika chache, na nimepata ufunuo wa vijana kupitia our brother there. Amesema Mungu aliumbia Adamu, lakini siku hizi anaumba na anaachilia mali. Ndugu, si uende ukatafute ni wapi imeachiliwa. Na kuna ndugu ako hapa na amefikisha 29 na hutaki kuoa, 30 waangie vote, naelekea vote na hujaoa. Ai, kama hapo kuna ndugu anaelekea vote, akuja anione nimwachilie anointing. Nikwambie vile mtu anafanyanga na utasaidika. Amen. Ni nani huyu? Nimuonaye ndani ya moto. Ni nani? Sema ni
Ni Yesu. Ni nani? Ni Yesu. Amenitetea. Sema ni Yesu. Ni Yesu. Amenitetea. Amenipigania. Yesu. Amenitetea.
Sema Yesu,
Yesu. Amenitetea.
sema Yesu,
Yesu.
nasema Yesu, Yesu. Amen, amen. Shadraka na Meshaki na Abednego walipoingizwa motoni, mtu wa nne akaonekana ndani. Sema amen. Inua tu mkono, sema Bwana Yesu, naomba mtu wa nne aliyeonekana aonekane maishani mwangu kwa jina la Yesu. Sio vile Nebukadneza amepanga. Hallelujah, God be done in our life. Ninaona mtu wako hapa, mbingu haitanyamaza. Kama mbingu ya Shadraka haikunyamaza, mbingu yako haitanyamaza. Somebody say amen. Fungua nami katika Biblia yako tusome neno la Mungu pale, na Bwana atakubariki. Matendo ya Mitume sura ni ya 10 na mstari ni wa 9. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Sema yes. Yapata saa 6 ya mchana, akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Kuna watu wamengojea mpaka roho zao zimezimia, maana wale wanaoandalia ni wanadamu, wengine hawataki waandaliwe. Waliokuwa wanaandaa lunch ya Petro wakachelewesha mpaka Petro akazimia, akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremsha kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha chombo kikapokewa tena mbinguni. Somebody shout hallelujah. Biblia inasema ya kwamba Petro alipanda darini juu kwa chumba kuomba. Alipokuwa anaenda kuomba, maandiko inasema alihisi njaa, lakini hakukuwa na chakula, maana wale watu walitarajia wamwandalie meza walichelewesha, na Petro spiriti yake ikazimia. Duniani Petro alitarajia msaada wa chakula akule, lakini dunia ilimchelewesha.
Spirit ya Petro ikazimia. Lakini kile kinanifurahisha, mbingu ya Petro haikuchelewesha, mbingu ikafunguka na ikaachilia aina zote za wanyama. Sauti ya Mungu ikamwambia Petro, amuka, chinja, ule. Omakataka. Inua mkono, sema Baba, hata dunia icheleweshe. Kuna sauti sisikii. Sema Baba, kwa jina la Yesu, hata dunia icheleweshe, mbingu haitachelewa. Leo ninaongea na mtu kuhusu mbingu ambao haichelewi. Leo ninaongea na mtu nimwambie, msaada wa Jehova hautakoma. Misaada ya wanadamu inaweza koma. Wanadamu wanaweza kukukanyagia kazini, wanaweza chelewesha barua yako ya promotion. Lakini mbingu, naongea kuhusu mbingu. Inua mkono, sema mbingu, sema Baba, mbingu yangu isinicheleweshe, mbingu yangu iharakishe, mbingu yangu iachilie. Kuna mbingu naona inaachilia. Somebody shout hallelujah. Somebody say amen. Kaa nami usiku sana. Mwimbaji anasema msaada wako haukomi. Misaada ya wanadamu inaweza koma, inaweza zuiwa, inaweza pingwa, lakini msaada wa Bwana haukomi. Hebu inua tu mkono tuimbe msaada. Usiniache, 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 usiniache. Msaada wa Jehova hauwezi ukazimwa na yeyote, hauwezi ukapingwa na yoyote, hauwezi ukafunguka na ikaachilia msaada. Sema yes. Sauti ikatoka mbinguni ikamwambia, inuka, chinja, ule. Kanisa la Yesu, nataka usikie maneno haya, nataka ukamate maneno haya. Maandiko inasema Yakobo akaandikwa na Labani. Yakobo akachunga miaka 7 akapewa Lea. Akachunga miaka ingine 7 akapewa Rachel. Na hiyo ikawa miaka 14. Na Yakobo akaenda kwa Labani akamwambia, nipe ruhusa nirudi kwa nchi ya baba yangu. Labani akamwambia, nimetambua Mungu wako pamoja nao. Tangu ulipokuja kwa boma yangu, kondoo zangu na mbuzi na ng'ombe na punda na farasi na ngamia zimeongezeka. Niambie mshahara wako nami nitakulipa. Maandiko inasema Yakobo akamwambia, nitapita kwa ng'ombe zako na kondoo zako, kila aliye na madoadoa na malakalaka na milia nitawaondoa Lakini kabla hawajaanza, Labani akamwambia nipe nafasi. Labani akaingia kwa ng'ombe zake na kondoo zake, akaselect walio na malakalaka, walio na madoadoa, walio na milia, akawatoa wote na akapea vijana wa Labani waende 3 days journey mbali na ng'ombe zake zingine zilizochungwa na Yakobo. Akamwachia ng'ombe zile hazina kala yoyote ambayo inaweza kuwa mshahara wa Yakobo, na akapea vijana wake wakaenda mbali 3 days journey, mahali haziwezi zikakutana zikikunywa maji, haziwezi zikakutana kichakani. Labani akaambia Yakobo, sasa lisha na zikizaa chukua hiyo mshahara. Yakobo akaanza kuchunga. Watu wanaotegemea mbingu, hata uwakanyagie, hata uwafitini kanisani, uwafitini kazini, uwafitini kwa ndoa zao, ukatae kusimama na wao, uwafanye wafutwe kazi, kama mbingu iko upande wao, utachoka bure. Saa imefika mbingu yako ifunguke. Inua mkono, sema Jehova, nataka mbingu imefunguka, mbingu yangu ifunguke. In the name of, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Somebody say amen. Yakobo akaanza kuchunga. Maandiko inasema alichunga miaka 6. 6 plus 7 plus 7 ikaja 20 years. Na watoto wa Labani wakageukia baba yao wakasema, Yakobo amechukua mali yako yote, amekunyang'anya kila kitu. Wapendwa, Yakobo hakunyang'anya Labani, lakini watu wanaotegemea mbingu, haijalishi ni nani anakuinukia, wanaweza kukuinukia, wapeleke kitambaa yako kwa wachawi, wapeleke pesa yako kwa waganga, lakini kama mbingu yako imefunguka, atawafanya namna gani? Mungu aliyetetea Yakobo atakutetea, aliyetetea Petro atakutetea, aliyetetea Shadraka na Meshaki na Abednego wakiwa wamewekwa ndani ya tanuru ya moto, atakutetea. Inua mkono, sema Jehova nitetee. Somebody say yes. Ni nani huyo nimuonaye ndani ya moto? Oh, ni nani huyo nimuonaye wangine ndani ya moto? Ni nani alionekana? Ni yule alitumwa kutetea Shadraka na Meshaki na Abednego. Haya, twende pamoja. Haya, twende. Ni nani? 1 2 3. Ni nani huyo? Wakashangaa.
Watashangaa walokutesa tesa, watashangaa walokulaani.
Ngoja, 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 ngoja. Waliochelewesha chakula ya Petro walishangaa, maana mbingu imefunguka na imeachilia everything. May the kingdom of God. Somebody say amen. Walishangaa, mwanaume huyu mbingu imefunguka. Watu ambao waliona Esther akiingiana na wasichana wengine ili wachaguliwe. Esther alikuwa yatima, Esther alikuwa mateka, Esther alikuwa kwa nchi ya wenyewe, lakini akaingiana na wasichana wa Babiloni. Twende Tangaza kwa jina la Yesu. Hata kama kuna namna gani, ingiana na wao. Usitegemee masomo, tegemea mbingu. Mbingu ikutetee, mbingu ikupiganie. Kibali cha Bwana kiwe juu yako. Kuna watu watashangaa, watashangaa.
Na nikapotoa watashangaa, na nikakunasua, nawe utasema ni Yesu, nawe utasema ni Yesu, ni nani? Yesu amenitetea. Sema ni Yesu, Yesu amekuokoa, amekuokoa.
Maandiko inasema, oh my God, siku ile Yakobo aliondolewa ndume zote, Labani akadhania, akatenganisha zilio na malakalaka na madoadoa na milia, akatenga 3 days journey. Akaambia Yakobo, haya, chunga hizo, zikizaa mshahara wako pokea. Maandiko inasema Yakobo akaenda kichakani, mahali alikuwa anachukia, mahali wanyama walikuwa wanakunywa maji, akakata miti ya minubani akaweka hapa mbele mahali zinakunywa maji. Na maandiko inasema ng'ombe zilipokuja kukunywa maji zikaona miti ya minubani jinsi imebabuliwa malakalaka na madoadoa, ng'ombe na mbuzi na kondoo zilipokea mimba zikazaa. Mshahara wa Yakobo, kama mbingu iliachilia mshahara wa Yakobo, hata waende kwa wachawi, mbingu itaachilia. Hata wakukanyagie, mbingu itaachilia. Hata wakufitini, mbingu itaachilia. Sema yes, piga Yesu.
Akiwa anatembea kule akakutana na msafara, watu wakiimba nyimbo za kuomboleza. Wakala wako na nyimbo zingine, wakala wako na nyimbo zingine pale za mazishi, na zaidi ni Waluhya. Utawacha gari yako utaenda. Wala hakuna kitu kibaya uko kwa mazishi na ni mwanaume ameenda, unaenda kuteremshwa na unaambiwa utaacha mke wako utaenda. Na huenda mwenye anasema hivyo ni mtu alikuwa anangojea huyu ataondoka lini. Hata wewe yakutetee, aliyetetea Petro, hata wewe yakutetee. Mbingu haitakataa, dunia inaweza kataa, dunia inaweza ingiwa na wivu, dunia inaweza zuia kazi yako, dunia inaweza kataa na promotion yako, lakini mbingu itaachilia. Inua mkono sema mbingu, kwa jina la Yesu, achilia. Pigia Yesu.
No mami kune makamina masya ndibelu ya Ngai ndikakwa no mami tike ndikokile ndibelu ya Ngai ndikakwa
Ngoja, ngoja. Inamaanisha wanaweza izika ili isije ikainuka, lakini kunaye Mungu mbinguni. Askari mmoja wa Israeli alikuwa azikwe, alikufa on duty akipigana, na maandiko inasema akabebwa na askari wenzake ili wakamzike, lakini saa zile walikuwa wanamzika, wakaona maadui zake wametokea, hawakuwa na time ya kumzika, wakamshika wakamrusha kwa one of the grave. Walipomtupa kwa kaburi moja, pale ndipo alikutana na mifupa ya Elisha, akagongwa na upako taa. Leo natangaza kwa jina la Yesu, wale walikuwa nadhani unazikwa, kuna upako ambao leo tumekuja kukutana na upako, upako wake aliye juu uliyegusa kale kajamaa kakainuka na kakaendelea na maisha. Tutaendelea na maisha hata watoroke, tutaendelea na maisha. Watufitini kazini, tutaendelea na maisha. Wakatae na pesa yetu, tutaendelea na maisha. Wafunge milango yetu, Pigia Yesu sana. Somebody say amen. Somebody shout hallelujah. Dakika zangu zimeisha. Simama, simama. Sasa ni na sitaki vitu tuimbe na mlezi. Na ukisaidia sana kumwekea viti na nataka. Alafu sasa apige keyboard. Mwekee ile viti na nataka.
Walivuka bahari ya Shamu, hata sisi tutavuka janga la korona. Ndio kumwambia nishamalizana na hii janga, nimeivuka. Kiroho, ukifanya kitu kiroho, maandiko inasema whatever we shall agree here on earth, mbingu imeshaweka kitu. Utavuka hii janga, utavuka mitego ya korona, utavuka anga za wachawi, utavuka mitego yao. Sema ye!
Hallelujah.
Tutampa Bwana sifa na utukufu. Wakati Israeli walivuka na Wamisri wakazamishwa, the time has come for the Lord to put this different, different. Saa imefika Bwana aweke utofauti kwa wale wanaomwabudu Mungu na wale wasiomwabudu Mungu. Wale wanaomwabudu Mungu wanavuka mitego, wale wasiomwabudu Mungu watazama kama jeshi ya Farao. Saa yetu ya kuvuka imefika, saa yako ya kuvuka. Inua mguu wako. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kama Israeli walivuka, nitavuka janga la korona. Shetani apende asipende, nitavuka. Hello? Hello? Bwana apewe sifa. Tell your neighbor, your season has come. Wale walikuwa wanasema sisemi sijui Kiingereza. Your season has come. We are the people to tell Pharaoh. To tell Pharaoh. Ukenda mnamwita Pharaoh. And remember ni msomo. The time has come to tell Pharaoh. That says the Lord, let my people come. Whether they like it or not, your season has come for you to go to your destiny, for you to possess your possession, for you to conquer the gate of your enemy. For the Bible says we are more than a conqueror. My season has come. My season has come. Sema yeah. Ninaona wasichana hapa wataolewa wakiwa na gari zao. Na like a peace.
Vitu zilizokufa 2020. Inua mkono, sema nakataa kusongezewa retrenchment. Tunakataa kusongezewa. Kuna kitu umesema ndani yako. Amen. Maandiko yanasema wakaamka asubuhi, nilipoamka ninyonyeshe mtoto wangu nikapata amekufa. Ndugu, kama Mungu alisema utanyonyesha, hata wakuambia amekufa, kataa. Mimi ninanyonyesha huduma niliyopewa na Bwana. Ndio maana niko hapa nikinyonyesha. Sasa naendelea kunyonyesha. Mnanyonya ama mnyonya? Maandiko inasema ya kwamba huyu dada ametakula ananyonya. Maandiko inasema ya kwamba, sikia, nimalizie na ya mwisho ili tutoe sadaka zetu. Alimalizia na kusema twende kwa Solomon. Akafika kwa Solomon. Mfalme, nilizaa mtoto na huyu mtoto ako hai ni wangu. Huyu mwingine akasema na mimi pia nilizaa na huyu ako hai ni wangu. Solomon akawaangalia hivi, akawaangalia hivi, akasema soja, leta upanga. Soja akakuja. Ni kama alikuwa wa ile soja ya Mwala, Inspector Mwala. Akainua upanga haraka. Mama yule ambaye mtoto si wako akasema, mfalme, yes, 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 yes. Naomba 2020 Mungu atrick adui zako, zishangilie baadaye zilie. Oh my God. Iketekete. Rikakasata. Yes, yes, yes. Kakatwe nusu, katia katikati. Soja kata katikati. Lendo limwenye limwe. Ekete kata andukangile kate. Mama huyu mwingine ambaye mtoto ni wake akamwambia mfalme, ngoja kidogo mfalme, huyu mama, huyu mtoto wacha akue hai na apewe ule mama akuwe wake. Mfalme akasema shut up. Ulikuwa kama baadhi ya shut up. Kama hawakujua kama shut up. Akasema huyu mtoto asikate. Pea huyu mama, anasema huyu ndiye mama yake. 2020 chenye ambao ni chako, hata waende kwa waganga utapewa baraka yako. Hakuna mtu ataizuia, hakuna mtu ataikanyagia. Hata kama wana pesa kuliko wewe, hawataweza Mungu wako. Pigia Yesu shangwe. Inua mikono tuombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo mbingu yangu isicheleweshe. Dunia inaweza chelewesha, mbingu yangu iachilie kwa jina la Yesu. Mbingu yangu iachilie, achilia baraka zangu, achilia favor kwa vijana, mke wangu kuachilia. Baba, ninaomba wanaotaka muujiza wa pesa, achilia pesa yao. Wanaotaka promotion kazini, achilia promotion zao. Bwana, wanakuamini, uwavukishe mitego ya wachawi inayotegwa barabarani. Bwana, wape hiyo neema. Jinsi Israeli walivuka mitego, wawezeshe kuvuka mitego kwa jina la Yesu. Ninaomba mbingu yako iachilie, mbingu yako iachilia. Mwinulie mikono Bwana, mwambie Bwana achilia. Niko hapa, mbingu iachilie. Tumekuja hapa kwa ajili ya mbingu. Mbingu zako zitaachilia, mbingu zako zitaachilia. Kulia kwako kumefika mwisho.
Special offering.